Nikirudi kwa hii maneno ya e-Citizen, tunasikia 44.8 billion imepotea. Na kwa e-Citizen ndio iliwekwa, ukitaka kulipa shule ni e-Citizen, SHA e-Citizen. Yaani tuseme tu takataka zote tu zenye zinasimamia Mkenya ziliwekwa kwa e-Citizen. Sasa hii tunaambiwa 40 44.8 billion zimepotea. Hizo 44.8 billion zimepotea, zimeenda wapi? Sasa hii Mkenya analia mali, analia mali, anang'ang'ana, aking'ang'ana maisha, na mnakuja mnaiba pesa mkituambia ati zimepotea. Pesa zinabebwa zikipelekwa ng'ambo. Ndio zinanunua hata mpaka ndege huko nini. Mtu akijaza maboengo kwa nini? Na hizo ndege hutaziona za kuja kulandi hapa Kenya. Alafu mnatuambia ati 4.44.8 billion zimepotea. Zimepotea zimeenda wapi? Bwana William Ruto, usitubebe ujinga. Usitubebe umalaya. Na usitubebe umafi wako. Tunataka kutuambia hizo pesa zimeenda wapi? Mitu hizo kutuambianga hapa ati pesa zinapo. Ukikuja kwa treasury unasikia baadaye anakuambia pesa zimepotea fulani. Hizo ndizo ndio hii ndio umeweka maneno na SHA. School fees the same same hapo. Kazi mtaani the same same. Alafu mnatuambia pesa imepotea. Alafu mtu anaamka asubuhi anaenda kazi, KRA inamngojea. Anakatwa SHA yenyewe. Ruto anataka tuambie 44.8 billion zimeenda wapi? Sisi hatutaki ukora kubeba kila siku, ujinga kila siku. Hati sasa wewe mwananchi umekaa umesikia njaa, hadi unatamani tu upate 100. Unaambiwa ati 44.8 imepotea. Imepotea ikienda wapi? Yaani iko na miguu ya kupotea? Yaani pesa inapotea aje? Mimi nauliza swali nikirudia. Pesa inapotea aje tu kwa e-Citizen? Na hii kitu ni ya huyu ni ya Ruto. Anakuja kutuwekea e-Citizen na anajua ni kitu yake, ni project yake. Sasa pesa zikishatolewa, akishatumia anakuja anasema ati wanasema pesa zimepotea. Mnatuambianga vitu gani mkituambia hapa ati pesa zimepotea? Ruto warudishe pesa, rudisheni pesa zenye mnasema pesa za wananchi. Wananchi wanateseka hapa nje sana. Alafu nyinyi mnachukua pesa mkiweka kwa mifuko zenu. Mnachukua pesa mnaweka kwa mifuko zenu, mnakuja kusema ati pesa zimepotea. Mimi nataka kuambia hivi. Pesa mimi siwezi nikadanganya Wakenya ati pesa zinapoteanga. Ukisikia unaambiwa pesa zinapotea, pesa zinakuanga zimechukuliwa. Juzi tumeambiwa ofisi ya Ruto peke yake inafanyiwa nini na 2 point kila siku. 2 point something million. Alafu niambie kwa hizo pesa, si pesa hizi zenye mnatuambia zimepotea. Alafu unapata mwanafunzi mahali ako university anajaribu ku apply hata nini loan, apatiwe pesa aende nini, imeshindikana. Mtu ndio ako hapa nini? Ako hapa Kenyatta. Ameshindwa kulipa bill juu ya SHA. Alafu sasa hivi mnakuja kutuambia hapa ati pesa imepotea. Hii Kenya hii, yani president mwenye tuko na yeye, hata ili Mungu angetusaidia tu tukue na Jokopai kuliko hata president. Juu sasa yani sasa hii serikali yetu tu ni yani iko tu, yani ni vitu zinafanyika tu vitu za ujinga. Utapata kesho tutaambiwa tena pesa nyingine imepotea. Mwenye ana control e-Citizen atatuambia nani alichukua pesa na akapatia nani na nani anaitumia. Pesa za Wakenya zitachezwa hivyo. Mkenya hata hangaika kila siku, hata anahangaikia baba ya mtu. Wewe unatoka ukilipia mwanamume mwenzako rent. Yaani unafanyia mwanaume mwenzako kazi. Mimi nasema tu ni yule siku president mwenye atakuja kuingia. Wallahi Ruto akuwa mtu wa kwanza kupelekwa ndani. Hata wache hii yenye amefunga kivitu. Ruto inafaa akwetu vitu zake zote, zile vitu zake zenye ako nazo zote zifungiwe. Na mimi najiuliza swali, nani analipanga Ruto mshahara?
Pesa zimepotea. Aje? Si treasury, si kwa stima, si energy, sijui si wapi. Pesa zinapotea tu zenyewe tu zikipotea. Yaani zinapotea zenyewe, wajui zinaenda wapi. Nyinyi mnakula pesa na mnasema ati zimepotea. Mnakula pesa mnasema zinapotea. Mnakula pesa mnasema zinapotea. Kwani pesa ni mtoto anasoma ndio inapotea? Bwana Ruto, acha kutuletea ujinga yako hiyo. Wacha kutuletea ujinga yako bwana. Pelekea bibi yako ujinga huko, hiyo vitu yenye mnatuambia hapa. Mimi nasikia uchungu za ile mnasikia nini, mtu anahangaika huku nje na mimi mnakuja kutuambia hapa ati pesa imepotea. Nasikia uchungu za ile mtu ako Kenyatta kwa ameshindwa kulipa bill. Hiyo kitu uliweka hii Citizen uliweka SHA ndani. Mpaka ameshindwa kulipa nini? Alafu nakuja kutuambia hapa ati pesa imepotea. Peleka huko ujinga bwana. Mimi nakwambia nikirudia. Wewe utatubeba ujinga kila saa. Hatutakuwa tunakubombeleza kama mtoto. Kwani wewe unavaa underwear inatoshana aje yenye watu wengine wanavaa inatoshana aje? Usipoheshimu wa Kenya pia sisi hatutakuheshimu bwana. Tunataka kitu inaitwa pesa zetu. Hata kama ni hivyo, wewe ulisema ukiingia kwa kiti 50 billion million utapatia mni. Sasa hivi 50 million ziko wapi? Ukakuja ukaleta kitu inaitwa hapa nini? Hustler. Ndio hiyo umekata kata kata, kata watu pesa, umekata kata watu pesa, umeshaingia paka kwa nini? Kwa maiti unakata paka unapora paka maiti. Mtu anang'ang'ana bibi anashika mimba, anaenda kulipia mtoto wake mwenye amezaa mwenyewe. Na si wewe umeng'ang'ana naye kwa kitanda. Alafu nakuja mnaiba pesa kwa, mnachukua pesa kwa e-Citizen, mnasema ati zimepotea. Bwana Ruto, tupatie pesa zetu bwana. Wacha kutubeba ujinga. Sisi si watoto unatubeba ujinga vile unafikiria. Beba akina Badi ujinga huko. Beba akina nani ile ujinga huko. Beba wale wajinga wenye uko nao huko wenye unaweza danganya bwana. Lakini sisi sasa hizi sisi si wajinga. Hata Masai walikuwa wajinga lakini siku hizi wamerevuka. Toa pesa zetu tupatie bwana. Wacha ujinga. Ama unataka watu wa Kenya kuwa na waongee wakilia ndio ujue kweli vitu zenye unafanya vitu mbaya. Asanteni.